Sifa za Lemi. Ni mwenye uhusiano mwema. Anahusiana vyema na Bella ambaye ni mfanyikazi wa nyumbani kwake kutokana na hili ambapo anamuonyesha jinsi ya kuunda kitanda.
Bella,
Hujatuambia ukurasa.
Ukurasa 22.
Bella, wanaimba na kucheza.
Unangoja tunafungua wewe? Eh? Kama mlikuwa mmeshafungua. Eh? Aha.
Bella, wanaimba na kucheza vizuri. Si unajua nyimbo za siku hizi mpaka waruke, si tena za zamani. Neema, kwani wanazijua? Bella, ninazijua sana. Basi naye Lemi kila akija kutoka skuli kabla ya chochote lazima kwanza anionyeshe miondoko na milenguo yote waliyofanya pale shuleni.
Ni mwimbaji.
Msome kwa sauti.
Sifa ya pili ni mwimbaji. Bella anamfahamisha Neema kwamba mvulana huyu huwa
Hiyo mwimbaji nimesema ndio.
Ulituambia tusome.
Sawa.
Bella anamfahamisha Neema kwamba mvulana huyu huwa anaimba vizuri ili halijui mwanamke huyu kwani akitoka kazini hupata mwana huyu tayari amelala. Ukurasa 22.
Neema, anajua kucheza? Bella, anacheza vizuri, pia huimba vizuri.
Ni mdadisi. Anafahamu kuwa mamake anafanya kazi katika kampuni inayojishughulisha uuzaji wa kompyuta. Ukurasa 30.
Lemi, walikuja watu wengi afisini? Neema, naam, wateja wetu ni wengi. Lemi, wanakuja kununua kompyuta? Neema, ndio wanakuja kununua kompyuta.
Ni mwenye adabu. Neema anamfahamisha Bunju kuwa mvulana huyu anayetenda mambo yake kwa adabu hata ametumwa shuleni kutokana na hili. Ukurasa 26.
Neema, toa moto baba Lemi. Mimi ninaona mtoto amejitahidi kwa kuboresha alama japo kweli hakushika nafasi nzuri kwa awali. Juu ya yote, mtoto anayaendesha mambo yake kwa nidhamu na adabu. Mara ngapi ametuzwa kwa kuwa kubeli? Sisi tunajaribu kadri ya uwezo wetu lakini Mungu naye hutoa kwa kiasi.
Ni mwenye bidii. Anatia bidii shuleni na kuimarisha alama zake. Zimeenda juu zikilinganishwa na mitihani iliyopita. Ukurasa 26.
Neema, ana alama nzuri kuliko mtihani ule mwingine. Bunju, alishika nafasi gani? Neema, ya 20. Bunju, 20? Neema, naam.
Ni mpenda starehe. Anasema kuwa hajataka kwenda kuogelea kwa kipindi cha haja kwa kuwa hawajaenda matembezini hivi karibuni. Ukurasa 47.
Lemi, kwa nini mama? Neema, alikuwa amechoka, atakuja siku nyingine. Bella, ni kitambo tangu twende out. Nimependa sana kuogelea na kucheza na wenzangu. Neema, haya nimesikia. Kwa Lemi, mwanangu nenda ukafue handkerchief yako utahitaji kuitumia kesho.
Ni mwenye shukrani. Anamshukuru mama yake Neema kwa kumkumbusha kuosha kitambaa chake cha mikono aliyokuwa amesahau kukiosha. Ukurasa 48.
Neema, nimesikia. Kwa Lemi. Mwanangu nenda ukafue handkerchief yako Utahitaji kuitumia kesho. Lemi anaondoka. Nilikuwa nimeisahau kuifua. Asante mama kwa kunikumbusha.
Ni mtiifu. Lemi anawatii wazazi wake na pia mlezi wake Bella anatii amri ya mama yake anapoambiwa aende akafue kanchifu. 41.
Anaondoka. Nilikuwa nimesahau kuifua.
Umesema 41? Hmm?
Nane.
Oh.
Lemi anaondoka. Nilikuwa nimesahau kuifua. Asante mama kwa kunikumbusha.
Umuhimu wa lemi.